Jina naitwa Thomas Apson, ni mkuu wa wilaya ya Siha. Nachukua fursa hii maalum kabisa kwenye umuhimu mkubwa kufikisha ujumbe kwa wakazi wote wa Siha, wilaya ya Siha ambayo inapatikana mkoa wa Kilimanjaro. Ujumbe wangu ni kuhusu chanjo ya polio. Kumekuwa na programu maalum hii katika miezi miwili au mitatu iliyopita ya chanjo maalum ya polio, ambayo sababu ilipelekea ni kutokana kuwa na mlipuko wa ugonjwa huu kwa nchi za jirani, mojawapo ikiwa Malawi na Msumbiji. Lakini chanjo hii kikawaida unapochanjwa huwa kuna kurudia mara mbili mpaka mara tatu ili kuimarisha ubora wa ile chanjo yenyewe. Sasa siku ya tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi huu wa 9, kwa maana ya Alhamisi mpaka Jumapili, tunategemea kuendelea na hii awamu ya pili ya chanjo ya polio. Kwa hiyo ndio nichukue fursa hii kuwataarifu wananchi kwamba timu yetu kutoka wilayani itagawanyika, ikipita itakuwa wenye viti wa vijiji, itakuwa na wataalamu mbalimbali wa afya wakiwemo wahudumu wa afya wa kila kata au kila kijiji, na wataalamu wengine kutoka hospitali kuu yetu ya wilaya kwa ajili ya kutekeleza swala hili. Kwa nini tunachanja chanjo ya polio? Chanjo ya polio tunachanja kwa sababu na kwanza inawahusu watoto wa miaka 5 kushuka chini. Lakini kama ni hatua za kurudia, basi hata akiwa amevuka miaka 5 na anarudia kwa maana ya hatua ya pili na ya tatu, basi hata akiwa amevuka miaka 5 inakuwa sio tatizo. Lakini lengo kwa chanjo ya kwanza ni miaka 5 kushuka chini, wanakuwa kwa hatari kupata ugonjwa wa polio. Kwa nini ugonjwa wa polio ndio tunachanja chanjo? Tunachanja chanjo hii kwa sababu ugonjwa huu una madhara ya kuleta ulemavu. Unaweza kukuta mguu ukawa mdogo, mwembamba au yote miwili ikawa haifanyi kazi. Inakuwa kama amepooza mtoto. Lakini pia kuna uwezekano wa kupooza kutoka kiunoni kwenda chini, ambayo madhara yake kibiolojia tunaweza tukajua inaweza kuleta tabu katika mtoto kuwa na uwezo wa kupata mtoto, kwa maana shughuli za uzazi inaweza zikawa ngumu. Lakini kibaya zaidi, ugonjwa huu pia unaua. Kwa hiyo watoto wetu tusipowakinga wana uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupoteza maisha. Lakini udumavu vile vile unaweza ukawatokea. Kuna ugonjwa ambao sio wa masiara. Kwa niombe sana wananchi, tuna operation maalum ni siku 4 tu, tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi wa 9, kwa maana ya siku ya Alhamisi ya wiki hii mpaka Jumapili hii ya wiki hii, na tunahitaji ushirikiano wenu mkubwa sana. Tunategemea kuchanja watoto zaidi ya 27,000, si kazi ndogo, kwa maana hiyo tunategemea kuchanja watu 6,000 mpaka 8,000 kwa siku. Hili lote tunategemea sana utayari wa wazazi. Mjitokeze kwa wingi, muwe tayari kuchanja. Hakuna madhara yote ambayo yanapatikana. Mimi leo hii ni mzima hivi na wenzangu na wafanya nao kazi wote tulipata chanjo ya polio tukiwa watoto, ndio maana hatukupata udumavu, hatukupata ulemavu.